Imekuwa jambo la kawaida asubuhi kuona watu wakisaka supu kwa udi na uvumba, na hasa wale ambao jana yake walipata kilevi. Umewahi kujiuliza hivi kuna uhusiano gani kati ya kupiga kilevi na kupata supu kesho yake? Fuatana na Noela Njawa ambaye anategua hiki kitendawili katika simulizi hii.
Supu ya kuku, utumbo, ng'ombe au mbuzi, haijalishi aina gani, lakini ndio mtawala wa asubuhi hii.
Nauza supu ya kuku, chapati wanakula asubuhi hapa. Mihogo, viazi wanywea vizuri. Kuna mtu anauliza supu ya ng'ombe, kuna mtu ya kuku, kuna mtu ya mbuzi. Lakini mimi hapa ni mpenzi wa supu ya kuku. Nachinja kuku wawili na wanaisha. Sasa nikauza paja 1500, kidali 2000, kimgongo 1000. Kuku naweza nikatoa 20,000 mpaka 25,000 kuku mmoja.
Supu huwa napima 1500, 2000 na kuendelea hadi 3000, 4000. Supu na chapati. Chapati akitaka miogo, akitaka viazi, kwa kila mtu anakuta na upendeleo wake.
Wateja wakubwa zaidi wa aina hii ya mlo wa asubuhi wanadaiwa kuwa ni wale waliopiga kilevi jana usiku. Kuna ukweli wa jambo hili?
Inawezekana changamoto ya mtu anapokunywa pombe anakunywa na supu, lakini mimi kwa hilo sijalitambua kwa sababu pombe sinywi. Ila naona tu watu wengi hata kama hawanywi pombe, asubuhi wanapenda supu kwa ajili ya afya.
Kisha kuwa na alcohol kichwani, kunywa chai inakuwa tena sio. Ukisha kunywa supu, ukisha kunywa pombe ya kutosha, unakuwa na maini over supu, lazima upate supu, ikiwezekana na boost na bia moja, ili inakuja kufresh pombe ya jana, mwili unakaa vizuri. Supu iwe ya samaki, iwe supu ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe.
Ukiamka lazima utaamka katika hali fulani kama ya uchovu na hali fulani hata mdomoni kidogo unakuwa kama kuna asili ya uchungu fulani. Sasa kama unakutana na supu ambayo imetiwa malimao na mapilipili kidogo, inakuwa inaleta kama uchangamfu fulani. Lakini pale huwezi kusema uchukue labda chai na chapati ndio uweze kunywa au chai na wali, hapo kweli hivyo inakuwa kama mnapishana. Ndio utakuta mtu anaweza kukuta kama asubuhi vile ameelewa pombe, ukimgia wali atakula sana sana vijiko viwili.
Ala, kumbe sasa kuna uhusiano gani kati ya kunywa pombe usiku na kusaka supu asubuhi yake?
Supu inasaidia, inapunguza alcohol ya pombe iliyokuwa mwilini. Ndio maana mtu anapenda supu asubuhi kulisha kunywa pombe. Kwa kweli supu ya mbuzi ndio inayoongoza sana, inapendwa sana na wateja na supu ya mbuzi tofauti na ya ng'ombe. Na supu ya mbuzi imekuwa nzuri na maki inaiva kwa haraka na ni laini tofauti na ya ng'ombe. Wanakuwa mchanganyiko, waliokunywa kidogo jana pombe na wengine ambao hawajakunywa kabisa, huwa wanapenda supu sana kuliko ya ng'ombe.
Wataalamu wa masuala ya afya na lishe wao wanalitazama jambo hili kwa namna tofauti.
Ukiachilia kupendelea kula nyama au supu, sababu kubwa moja ni hii, kwa sababu akinywa supu inamsaidia kufanya umeng'enyeshwaji wa chakula kufanyika vizuri, lakini pia kuweza kupunguza kiwango cha pombe kwenye damu na kumfanya akawa active, akarudi kwenye hali yake ya kawaida, tofauti ukilinganisha na vyakula vingine ambavyo ukimpatia anaweza kuambia kuwa sivihitaji au sivipendelei kuvitumia wakati wa asubuhi anapokuwa ameamka bado ana ule mning'inio.
Ama kwa hakika supu ni chakula pendwa nyakati za asubuhi. Noela Njawa, TBC, Songea.